Yes.
Tunapoomba
Our topic is
Kichwa chetu ni
SALVATION WITHOUT STANDARDS BECOMES FECES.
Wokovu pasipo viwango inafanyika kuwa mafi.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Anything in this world,
kitu chochote katika ulimwengu huu,
without a direction,
pasipo mwelekeo,
it becomes to be a garbage.
Inafanyika kuwa takataka.
Praise Jesus.
Hallelujah.
If we are going to live in this world,
kama unaenda kuishi katika ulimwengu huu,
without something to guide us,
pasipo kitu kutuelekeza,
then we are going to live a reckless life.
Sasa tunaenda kuishi maisha ambayo ni ya upweke.
Even in this church,
hata katika kanisa,
if we are not going to be in this church according to the standards of God,
hata kama hatutakaa hapa katika kanisa pasipo hali ya Mungu,
then we cannot worship.
Basi hatutaweza kuabudu.
And if we will worship, we will not see the fruits of worship.
na kama tutaabudu, Basi hatutaona matunda ya ibada.
Even at your place of work,
hata mahali pako pa kazini,
there is a standard that has been put
kuna hali ambayo imewekwa Wewe kuifuata.
for you to follow. If you disobey that standard,
ukikataa kuitii hiyo hali, Unajua majibu na matokeo.
you know the answer. Every person on earth,
kila mtu hapa duniani anajua vizuri,
knows very well, if you disobey the standards that has been put in any place,
ukikataa kutii na kuheshimu hali ambayo imewekwa kila mahali,
you put yourself in danger.
Unajiweka mahali hatarini.
That's why our topic is saying,
ndio kwa sababu sasa kichwa chetu kinasema
SALVATION WITHOUT STANDARD, it becomes FECES.
Uokovu pasipo hali inafanyika kuwa mafi.
Now Jesus is telling us,
sasa Yesu anatueleza,
you are the salt of the world.
Sasa sisi ni chumvi ya dunia.
Salt.
Chumvi.
Something very tasty.
Kitu ambacho yani kinaleta ladha.
If it misses in food,
kikikosekana katika chakula,
it becomes tasteless.
Inafanyika kwamba haina ladha tena.
Everyone here on earth,
kila mtu hapa duniani,
he cannot eat food without salt.
Hawezi kala chakula pasipo chumvi,
unless the doctors has commanded him to do so.
Ni mpaka sasa ako na uratibu fulani kutoka katika daktari.
And that one means he is having a problem.
sasa hii inamaanisha Huyo mtu ako na hali fulani ya shida.
Because salt
sababu chumvi
is a must in life.
Ni lazima kwa maisha.
That's why God is telling us,
sasa Mungu anatuambia, kwamba mimi na wewe sisi ni chumvi Wa dunia mzima.
we are the salt of the whole world. Praise Jesus.
Hallelujah.
Then he is warning us.
Sasa anatuonya sisi,
if salt will lose its saltness,
sasa chumvi ikikosa ladha, hallelujah,
praise Jesus, it becomes very bad.
Sasa inakuwa kitu hatari sana.
And now it is being thrown on the ground.
Sasa inatupwa hapo chini
for people to trample on it.
Ili watu wakakanyage juu yake.
If you lose the taste,
ukipoteza ladha,
you are going to be thrown outside.
Utatupwa kule nje.
People, they will step on you.
Watu watatembea juu yako.
They will step on you with the feces.
Watatembea juu yako na mafu yakijipanguzia.
They will step with you with the garbage.
Watatembea juu yako na takataka.
Everything bad, will be stepped on you.
kila kitu chafu Kitatembelea juu yako.
Why?
Kwa nini?
Because you have lost the taste.
Kwa sababu umekosa umaana na uladha.
Praise Jesus.
Hallelujah.
If salvation loses its taste,
kama wokovu unapoteza ladha,
it becomes a terrible thing in life.
Inafanyika kitu hatari kabisa katika maisha.
Now let us read the book now.
Acha tukasome maandiko sasa.
In First Corinthians chapter 5.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 5.
We are reading verse 9 to up to verse 13.
mstari wa 9 Mpaka 13.
The Bible says, in the letter that I wrote, I told you, you do not associate with immoral people, Now, I did not mean pagans who are immoral or greedy or thieves or who worship idols.
yes, Yes. Yes.
To avoid them, you'll have to get out of this world completely. What I meant was that you should not associate with a person who called himself a believer, but he is immoral or greedy, or he worships idols, or he's a slanderer or a drunkard or a thief.
Yes.
Don't even sit down to eat with such a person. After all, it is none of my business to judge outsiders. God will judge them, but you should not judge them. But should I not judge the members of your own fellowship? As the scripture says, remove the evil person from your group.
Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 5:9 mpaka 13, Biblia inasema hivi: niliwaandikia katika barua yangu msishirikiane na wazinzi. Ukweli ni kwamba sikuwa na maana ya watu wote duniani walio wazinzi, wachao, walaghai na wachoyo, walaghai na wenye kuabudu sanamu. Maana ili kuwaepa hao wote ingewalazimu nyinyi kuihama dunia hii kabisa. 11. Nilichoandika ni hiki: msishirikiane na ndugu Mkristo aliye mzinzi, mchoyo, mwenye kuabudu sanamu, mchongezi, mlevi na mlaghai. Mtu wa namna hiyo hata kula msile naye. 12. Je, ni shauri langu kuwahukumu watu walio nje? Hilo ni swali. Hao Mungu atawahukumu. Je, nyinyi hampaswi kuwahukumu wale walio katika jamii yenu nyinyi wenyewe? Mfukuzeni mbali nanyi huyo mwovu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Salvation without standards,
Wokovu pasipo hali,
automatically it becomes feces.
sasa kabisa kabisa inafanyika kuwa mafi.
Now we have become the light of the world.
Sasa tumefanyika mwanga wa dunia.
If we don't shine,
Tusipoangaza,
automatically we have become dark.
kabisa kabisa unafanyika kuwa giza.
Everyone knows the effects of darkness.
Kila mtu anajua madhara ya giza.
God has called us and He has made us to be the light,
Mungu ametuita sisi, sasa ametufanya kuwa mwangaza, akitueleza
telling us we should be on a tower
kwamba inafaa tukue pale juu,
so that we shine to the whole world.
ili kwamba tukaangaza dunia mzima.
And He is telling us also we are the salt.
Anasema tena sisi tu chumvi.
On the same matter, reminding us we are a letter to be read.
Tena kwa hiyo tu jambo, akitukumbusha kwamba sisi ni barua ambayo yafaa isomwe.
Again, we are a mirror.
Tena anasema tena sisi ni kioo, watu kututazama sisi.
People to look at us. God is saying now, if we are going to lose the test,
Sasa anasema hivi, kama tunaenda kupoteza ile ladha,
then we are going to be thrown down, and people they will come and they start trampling on us.
sasa tunaenda kutupwa chini na watu watakuja na kuanza kutembea juu yetu.
In Corinthians now, God is saying He does not have problem with the sinners.
Sasa katika Wakorintho sasa Mungu anasema hana shida na watenda dhambi.
Listen to this one now.
Sikiliza hili sasa vizuri.
The problem with God is not a thief.
Shida na Mungu ni hii. Sasa sio shida na mwizi, sio ule muuaji.
He is not a murderer. He is having a problem with I evangelist who has already accepted him Separated myself
Anakuwa na shida na mimi mwinjilisti ambaye tayari Nimemkubali yeye, nimetengwa kabisa kutoka kwenye dhambi,
from sin, but I continue sinning.
lakini naendelea kutenda dhambi.
Listen to this one.
Sikiliza hili sasa.
The problem of God is this one.
Shida ya Mungu ni hii.
Is you pastor?
Sasa ni wewe na mimi pastor, wewe mtume, wewe mwimbaji ambaye tayari amemkubali Kristo.
Is you an apostle? Is you a singer who have already accepted Christ? You know what is holiness, but you continue living a sinful life.
Unajua utakatifu ni nini, lakini unaendelea kukaa katika maisha ya dhambi.
God himself is saying, it's better
Sasa Mungu mwenyewe anasema ni heri kuishi na mtenda dhambi ambaye hajampokea Kristo.
to live with a sinner who has not accepted Christ. It is better to walk with the thief, to walk with the prostitute and the murderer who has not accepted Christ
Ni heri kutembea na mwizi, kutembea na mkahaba na muuaji ambaye hajampokea Kristo, ila badala kutembea
than walking with an evangelist who is a thief.
na mwinjilisti ambaye ni mwizi.
Don't walk even with an evangelist.
Usitembee tena huyo mwinjilisti.
The Bible is very clear here.
Na Biblia iko wazi hapa.
Don't walk with any pastor
Usitembee na mchungaji yeyote ambaye tayari amekubali kwamba Yesu ndio mwokozi wake, lakini naye ni mkora na mwizi, ni muuaji,
who has already accepted that Christ is his savior, but he is a thief. He is a murderer. He is a prostitute.
ni kahaba na ni mtu wa usengenyaji.
He is a gossiper. He is a person who all the time,
Ni mtu ambaye kila wakati kila ambacho anajua ni mambo ya dunia hii.
what he knows about, it is why the matters. Don't walk with that person.
Usitembee na huyo mtu.
God is going further,
Sasa Mungu anaendelea na kusema, akieleza,
explaining, even don't sit with that person.
hata usiketi na huyo mchungaji.
He is going again deep,
Tena anaendelea kwa undani akisema,
saying, even don't eat with that person.
sasa tena usikule na huyo mkora.
I like this much scripture.
Napenda hili jambo sasa.
We should not eat with any apostle
Sasa usikule na kila na mtu yote ambaye ni mtume ambaye ni naye ni muuaji.
who is a murderer. He said, I have accepted Christ, but he is still continuing killing people.
Anasema nimekubali Kristo, lakini tena anaendelea akiua watu.
He said, I have accepted Christ, but he is still doing prostitution.
Alisema nimemkubali Kristo, bado anafanya ukahaba.
He said, I have accepted Christ, but he is a gossiper.
Alisema nimekubali Yesu, lakini bado yeye katika vikao za kusengenya anaendelea.
He can visit witch doctors.
Anaweza katembelea hata wale waganga.
The person is still swimming in the sin.
Ule mtu bado anatembelea katika dhambi, lakini alisema nimetoka kwenye dhambi.
But he said he has come out from sin. The Bible is very clear.
Sasa Biblia inasema wazi.
That is the dangerous person on earth.
Sasa huyo ndio mtu hatari katika dunia.
Who is the dangerous person on earth?
Mtu gani ambaye ni hatari katika dunia?
An evangelist who accepted Christ, but he is still continuing sinning.
Ni mwinjilisti ambaye alimkubali Kristo, lakini bado anaendelea kutenda dhambi.
A bishop, a pope, an apostle who accepted Christ, but he is still continuing sinning.
Askofu ambaye ni papa na mitume alikubali Kristo, lakini bado anaendelea kutenda dhambi.
He is the dangerous person
Ni mtu hatari kabisa katika ufalme wa Yesu.
in the kingdom of Christ. That's why God is saying, don't walk with that person.
Sasa Yesu anasema usitembee na huyo mtu, usile na huyo mtu,
Don't eat with that person. Don't even sit down with that person.
usiketi na huyo mtu.
Why?
Kwa nini?
He accepted.
Alikubali kuanzia leo
From today, I am not going to continue sinning.
sitaendelea kutenda kudumu katika dhambi.
But the person, he only spoke.
Lakini sasa huyo mtu aliongea tu, lakini maisha yake ni maisha ya dhambi,
But his life is a sinful life, making other people outside
akifanya watu wengine kule nje wakisema hata siku hizi kanisa haiko sawa.
saying, even the church is not right. Why are the people backing outside there on the church?
Kwa nini watu wanapweka kule nje kwa sababu ya kanisa?
Because of I and you.
Kwa sababu ya mimi pamoja na wewe.
We are the one
Sisi ndiye
making these people who are backing outside
tunafanya wale watu ambao wanapweka pweka kule nje kwa sababu ya kanisa, sababu matendo yetu
to the church, because our actions does not represent Christ.
hayaonyeshi Sura ya Yesu.
The Church of Corinthians here, it was full of thieves.
Sasa kanisa la Wakorintho hapa lilikuwa nao limejaa na vitu,
It was full of prostitutes.
lilikuwa na makahaba.
People, they were not ready to get married.
Watu hawako tayari kuoleka, walikuwa wanasema hatuhitaji wanaume, tunataka tukae tu hivyo wamama ambao wa upweke.
They were saying, we don't need men. We want to be single mothers. That church was full of single mothers.
Hilo kanisa lilikuwa na wamama ambao hawana wazee, na walikuwa wanajisifu wakisema tunataka tu tuhubiri Injili, hatuhitaji wanaume.
And they were saying, we want to preach the gospel. We don't need men. But on the weekends,
Lakini siku ya Jumatatu
their houses,
nyumba zao,
men, they were queuing.
wanaume walikuwa wamepanga laini.
The Church of Corinthians.
Kanisa la Wakorintho.
Same today.
Hata hivyo inafanyika hata siku hizi.
They say, we have decided to follow Christ.
Walisema tumeamua kumfuata Yesu, hatuhitaji ndoa,
We don't need marriage. But they are still continuing with the prostitution.
lakini bado wanaendelea kuzini.
That was the Church of Corinthians.
Sasa hiyo ilikuwa kanisa la Wakorintho.
The people outside there looking at that church, and they were shocked, seeing the apostles, seeing the pastors, seeing the singers, how they were behaving, and they said, it is better for me not to go to church.
Watu pale nje wakitazama hilo kanisa, na walikuwa wanashangazwa sana, wakiangalia mitume, wakiangalia wapasta, wachungaji, wakiangalia waimbaji, vile walikuwa wanajifanya, na wakasema ni heri kwangu pasipokwenda hata kanisa.
That's why even today, according to the slogan of this world,
Ni kwa sababu hata siku hizi kulingana na mtazamo wa hii dunia, watu watasema na katika kanisa
people they say in a church, it is where you will find more sinners.
hapo ndipo utapata watenda dhambi wengi.
You have heard this statement.
Nimeshasikia jambo kama hilo.
Why?
Kwa nini
People, they come to church to hide.
watu wanakuja kanisani kujificha?
They are not coming to church to receive Christ
Hawakuji kanisani kumpokea Kristo
and to decide to walk in a holy life.
na kuamua kutembea katika maisha takatifu.
People, they are in the church, but look at the clothes they are wearing.
Watu wako katika kanisa, lakini wanaangalia nguo ambayo wanavalia.
The people who are wearing these clothes and the people who are outside, their clothes are the same.
Watu ambao wanavalia hizi vazi na wale ambao wako kule nje, nguo zao ziko pamoja, zinaendana pamoja.
So if a prostitute comes to the church,
Sasa kama kahaba anaingia hapa, anapoingia kanisani na nguo zake na hata nguo zake za kidada,
he comes to the church with his clothes or with her clothes. All of you, you know the clothes of a prostitute.
kila mtu anajua nguo za kahaba,
All the thighs are out.
Yaani mapaja yote yako nje, matiti yote iko nje,
All the breasts are out. All the back is out.
mgongo wote uko nje.
That is a cloth of a prostitute.
Sasa hizo ni nguo na mavazi ya kahaba.
When that person comes to the church and he gets the same clothes in the church,
Huyo mtu anapoingia kanisani na tena anaingia na hizo nguo, anapata hizo nguo tena kanisani, akipata watu wakihubiri na hizo nguo,
finding people preaching with those clothes, what will she learn?
sasa atajifunza nini?
Praise Jesus.
Hallelujah.
That was the church full of gossip.
Sasa ile ilikuwa ni kanisa Imejawa na wakora ambao ni wasengenyaji.
During the week,
Wakati sasa katikati ya wiki,
people, they were sitting with their husbands,
watu walikuwa na keti na wazee wao, wakiketi na wake wao, wakiongelea juu ya mchungaji, wakiongelea juu ya nabii, Juu ya mtume.
sitting with their wives, talking about the pastor, talking about the prophet, talking about the apostle. On Sunday, praise Jesus, my brother.
Siku ya Jumapili. Haleluya ndugu yangu.
But all the week, I and Mama Flower, we have been against the pastor.
Lakini siku mzima, wiki mzima, mimi na mke wangu tumekuwa kinyume na mchungaji.
That was the church.
Hiyo ilikuwa ni kanisa.
Even today, it is happening.
Hata siku hizi inafanyika siku hizi.
You come to church the whole week, what you have been doing, it is not right.
Ukuja kanisani wiki mzima, kile ambacho umekuwa ukifanya sio kizuri.
You have been talking against the church.
Umekuwa ukizungumza kinyume na kanisa.
You are against the church.
Uko kinyume na kanisa.
But on Sunday, you want to behave as if you are going to heaven.
Lakini siku ya Jumapili sasa unataka kufanyike kwamba wewe peke yako unaenda mbinguni.
We cannot allow that church.
Hatutaruhusu hiyo kanisa.
That church was there in Corinthians.
Hiyo kanisa ilikuwepo katika Korintho.
That's why God said, it is better for you to walk with the thief
Sasa Mungu akasema ni heri kutembea na mwizi na mkora
than walking with an evangelist like Justus,
kuliko kutembea na mwinjilisti kama mtumishi hapa ambaye naye ni mwizi.
who is a thief. Praise Jesus.
Hallelujah.
That was the scripture.
Hiyo ilikuwa ni maandiko na ilikuwa wazi.
And it was very clear. Don't associate with that person.
Sasa usiungamane pamoja na huyo mkora.
And God said, he does not have problem with the Freemason.
Mungu akasema hana shida na wale ambao ni wanaabudu shetani, sababu hao watu bado wako katika giza.
Because those people, they are still in the dark. What they are doing, it is exactly What they are supposed to be done.
Kile ambacho wanachokifanya Ni ile kitu ambacho inafaa kifanyike.
Praise Jesus.
Haleluya.
That's what they are doing.
Hiyo ndio ambayo wanafanya.
If a Freemason kills a person,
Sasa kama mtu ambaye anaabudu shetani anaua mtu.
praise Jesus.
Haleluya.
Praise Jesus.
Haleluya.
If a Freemason kills a person,
Sasa kama mtu wa dunia akiua mtu,
then it becomes something normal.
inakuwa tu kitu ya kawaida.
But if I, as an apostle, if I kill a person and I know murdering is bad, it is very bad.
Sasa kama mimi kama mtume nikiua mtu na ninajua kwamba uuaji ni mbaya, ni kitu mbaya sana.
So it is better for you to associate with the Mungiki,
Sasa ni heri hata wewe uungane na wale watu ambao ni wakali kabisa,
associate with the Boko Haram and Al-Shabaab,
ingiana na wale watu ambao ni wa Boko Haram pamoja na Al-Shabaab, kuliko kuungana
than associating with the believers who are the murderers.
na yule ambaye ni muamini ambaye ni muuaji, hata kukaa pamoja nao na kukula pamoja nao.
Even sitting with them and eating with them, Jesus said it is not allowed.
Yesu akasema hairuhusiwi.
So I want to conclude with a question.
Nataka sasa kumalizia ujumbe na swali.
The people you are eating with them,
Wale watu ambao mnakaa nao, je, hao ni wauaji?
are they murderers? The people you are working with them, are they thieves?
Wale ambao mnatembea nao, je, ni wezi?
The people you are working with them, sitting down with them, are they gossipers who are in the church?
Wale ambao unatembea nao, kaa nao pamoja nao, je, ni wale ambao ni wasengenyaji wa kanisani?
So the Bible is very clear.
Biblia sasa iko wazi.
We need to terminate.
Inafaa sasa tukawe, inafaa sasa tujiondoe kabisa kwa ule mtu ambaye ni mwamini, ambaye alisema
We need to distance ourselves to a believer said he is not going to live a sinful life,
hataishi maisha ambayo ni ya dhambi, lakini bado anaendelea na hiyo dhambi.
but he is still continuing with the same life. It is better for you to go outside there, get a drunkard,
Ni heri wewe sasa kwenda kule nje, pata hata ule mlevi, kaa na hao walevi na uhubiri hao watu injili, kuliko kuhubiria mimi
sit down with the drunkard and preach the drunkard than preaching to me who is a drunkard but is in the church.
ambaye sasa mimi niko kanisani lakini bado mimi ni mlevi.
So as I conclude, from today, you are not supposed to be sitting with every person.
Sasa napomalizia ujumbe, kuanzia leo haifai sasa kuwa unakaa na kila mtu,
You are not supposed to be eating with every person.
haifai kuwa unakula na kila mtu,
You are not supposed to be associating with every person.
haifai kuwa unaungamana pamoja na kila mtu kabisa kabisa.
Especially a believer who is supposed to be an example and he has become rebellious.
Mtu ambaye ni mwamini, ambaye anafaa kuwa mfano, na amekuwa mtu ambaye ako kinyume kabisa.
If you are at work and you don't follow rules there, you will be chased out and you will be warned again.
Ukiwa kazini na ufuati sheria pale, utafukuzwa nje, na tena watakuonya.
Any person who will be found working with you
Mtu yote ambaye atapatikana pamoja na wewe atakufuata wewe tu, hata shuleni.
will also be grouped with you. At school, if you are notorious in school,
Kama wewe ni mtu ambaye unapiga makelele sana
and then if some people are working with you, even if they are good, they will be summoned and they will be told, if you continue working with Justus,
na watu wengine wanatembea na wewe, hata kama ni wazuri, wataitwa na wataambiwa, ukiendelea kutembea na Justus tutakutuma nje kabisa nyumbani.
we are going to expel you. And you distance yourself from Justus.
Sasa inabidi sasa uachane na Justus.
Even the same thing at a place of work.
Hata inafanyika katika mahali pa kazi.
How about in the church?
Sasa kanisani itakuwaje?
All the people who are coming to you, whatever they are coming to you is only complaining.
Kila mtu ambaye anakuja kwako, kila ambacho anakuja nacho kwako, inakuja tu na kulalamika na kuleta mambo ambayo sio mazuri.
It's only gossiping. They are not coming with a conducive message.
Hawakuji na ujumbe wa maana.
Distance from them.
Wewe jitoe ndani mwao.
Let them say that you are saying that you are holy.
Wacha nao waseme kwamba wewe unajifanya wewe ni mtakatifu, lakini wakumbushe kwa Wakorintho,
But remind them in Corinthians, don't associate with any believer
sasa usishiriki na kila mwamini
who is enjoying in sin.
ambaye anafurahia katika dhambi, na Mungu akakubariki sana.
And may God bless you.